Chelsea, huyu anazungumzia top 4. Alafu na pamoja na huyu ni Son, I'm watching from Meru. Blessings to Liverpool tonight. Arsenal 2 Liverpool 1. Kisha na nani mwingine? Na huyu ni okay, tuendelee kupunguza jumbe. Bernard Mumo kutoka Mombasa anasema Arsenal 1 Liverpool 3. Alafu Arumansi Samuel kutoka Nyamira County, Arsenal 1 Liverpool mabao 2. Na mimi naitwa Ian from Trans Nzoia, I predict that Arsenal team will win 3 goals to 1. Kisha mimi ni Aaron kutoka Ruiru, Liverpool to lose 3-1. Nani alisema Arsenal watawika leo? Alafu na huyu anasema Coach Ronald kutoka kule Kabarnet, Zilizala Viwanjani, tupo ndani kabla hujapiga mstari chini yake, pamoja na Tomkin Baraza akisema naye pia anafuatilia moja kwa moja. Naam, tukiachana na endelea kuzungumza na mimi kupitia kwa 22155, ukipenda trend zetu kule kwa Twitter na tunakiwasha kabisa @BahajAhmed alafu @HassanJuma, hashtag ni Zilizala Viwanjani, taarifa za ndani na nje ya nchi. Kwa sasa nataka tutoe mzozo wa fitna kutoka Kilifi. Kaunti ya Kilifi ina uwanja ule ambao ni uwanja mkuu wa kila kaunti kama unastahili kutumika. Uwanja ule nikikwambia uko katika viwango vya kusikitisha sana. Mwaka jana ripota wetu Jeff Mogire alifika kule kwenda kuangazia taarifa ile, lakini hadi leo tunavyozungumza mambo yako vile vile tu. Unaweza kudhani labda ni sehemu ambapo wanakwenda mbuzi na ng'ombe kwenda kulisha. Uwanja uko katika viwango vibaya kabisa, na kama utakuwa unatazama zile picha, hatukupata picha zile, naam, hali ndio kama hiyo, na ni uwanja huo wa kaunti nzima. Na tumemwona Waziri Amina Mohamed hivi majuzi amezunguka katika kaunti za Meru, katika kaunti ya Embu, hapa Nairobi kuhakikisha viwanja vinatengenezwa na kumalizwa katika viwango vya kimataifa. Jana tumekuwa na mahojiano kuhusiana na uga wa Bukhungu, umeuona uko katika hali. Sasa tunataka angalia namna hiyo, nyasi zile zipo taza bure za kuweza kupandwa pale wachezaji. Haya, si injuries zimejaa tu vile, na ndio uwanja wa kaunti ya Kilifi. Kwa sasa hivi nataka tuungane naye. Naambiwa kuna hawa viongozi wetu tutakuwa tunawasubiri. Mwanaharakati mkuu Rais Jamal kutoka Kilifi, amekuwa ni kocha wa Kilifi Youth ile kwa muda mrefu tu sana, pamoja na Walter Opinya ambaye yeye pia ni mwanaharakati wa soka, pia ni kocha wa klabu kule Kilifi. Tunapowasubiri kwa sasa, nipe ruhusa shabiki wangu mwanangu, tumpate Joseph Mbuthia, ni mwana karateka mkufunzi mtajika. Karibu sana, leo tupo